Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya pili, msimu wa pili, simulizi ya siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tulishia pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa anajiuliza maswali mengi sana baada ya kikao cha Najma pamoja na Melanie kule jijini Dubai. Au sio bana? Alikuwa anajiuliza inakuwaje ameshuhudia mikataba ya kifedha na silaha ikiwa inafanyika ambayo inakwenda kumwimarisha mtu anaitwa James Kasai ambaye ndiye atakayeweza kuwasaidia IS waweze kupata eneo la kujenga kambi ya mafunzo. Akawaza Matayo akiwa amevua shati lake akipata ubaridi. Kwa nini Jawadi ametaka kuyashuhudia haya? Nini ambacho anakitafuta kwangu? Matayo akashtuka baada ya mlango kufunguliwa, Najma akaingia. Haraka haraka Matayo akataka kuvaa fulana yake lakini Najma akamzuia. Abu, usivae kwanza hiyo fulana yako, akasema Najma na kumsogelea Matayo. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu ya pili msimu wa pili. Na kukumbusha pia kwamba ndani ya S Mix App unaweza kuwa unaipata simulizi kwa bei ya rejareja. Kwa mfano sehemu ya pili, ukiingia ndani ya S Mix App utakuta sehemu ya 3 na ya 4 kwa bei ndogo sana, ya 5 na ya 6 kwa bei ndogo, hivyo hivyo sehemu mbili mbili unakuwa unazipata kwa bei ya rejareja. Lakini bei ya jumla pia inapatikana huko. Au sio bana? Ni uchaguzi wako tu wa kuamua unafanyaje. Lakini story ni tamu kweli kweli, natumai una enjoy kwa sababu umepata msimu wa kwanza na unajua ngoma jinsi inavyotembea. Vile vile kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie ki VIP zaidi simulizi. Lakini YouTube itaendelea kujia kama kawaida mpaka mwisho kabisa. Au sio bana? Kwa sababu mwisho wa simulizi hii tutakuwa na mwanzo wa simulizi nyingine tamu kweli kweli, nitakujuza mbele ya safari ya simulizi hii. Au sio bana? Twende pamoja msikilizaji kujua mtunzi wa simulizi ni Patrick Sike, director ndo niko nyuma mic kujuza. Simulizi Mix ndo andaji. YouTube channel Simulizi Mix, usome subscribe. Burudani na iendelee. Abu, usivae kwanza fulana yako, akasema Najma na kumsogelea Matayo. Alipata na mshangao mkubwa alipouona mwili wa Matayo ukiwa na makovu mengi sana ya vidonda. Nini kimekutokea Abu hadi ukawa katika hali kama hii? Akauliza. Usijali Naji, hayo ndo maisha yetu sisi, akasema Matayo. Hapana, hili si jambo la kawaida. Huu ni ukatili mkubwa sana uliopitiliza. Mwili wa binadamu hauwezi kabisa kuharibiwa namna hii hapa na likaonekanika jambo la kawaida, akasema Najma huku akiwa anaukagua mwili wa Matayo. Nilifungwa Israeli miaka 3 nikiteswa kila uchao na makovu haya unayoona hapa niliyapatia huko. Haya majeraha mengine ambayo yameanza kupona niliyapata katika mchakato wa kuweza kufika kwa mamako Habiba. Haikuwa rahisi kufika kwake, ni lazima kuweza kupitia mateso makali sana. Sikufahamu hilo. Kwa nini umepitia mateso kama haya? Kwa nini uliteswa na Israeli kwa muda huo wote wa miaka 3? Akauliza Najma. Nilimuua mkuu wa Mossad ukanda wa Afrika Mashariki na ndipo nilipokuwa nimekamatwa na Israeli na kufungwa kwa miaka 3 nikiteswa, na baadaye nikiwa niko gerezani nikafahamiana na Amari Nazari, mkuu wa kikundi cha Amari Nazari Brigades. Tukafanya mpango wa kuweza kutoroka gerezani, nikaenda kujiunga naye na kuendeleza mapambano dhidi ya Israel. Hivi majuzi Israel walifahamu maficho ya Amari, wakatuvamia pale. Kwa bahati nzuri niliwahi kuweza kumtorosha Nawari, lakini wengine wote waliuawa. Baada ya kunusurika katika mashambulio yale, nilijitahidi sana kuweza kumuona Habiba ili tu kuweza kumpa taarifa za mwanae Sefu ambaye nilikuwa nafahamu mahala alipo, na ndipo ilipo nilazimu kuweza kuyapitia haya yote ambayo niliyapitia ili kuweza kufika kwake. Pole sana Abu Zalawi kwa hayo tuliyopitia. Hukupaswa kabisa kupitia mateso kama haya, lakini kuanzia sasa hivi hutapitia tena mateso kama haya, akasema Najma na kuanza kulia. Nyamaza kulia Najma, haya ni maisha yangu mimi ya kawaida kabisa, nimeyazoea, akasema Matayo akimbembeleza. Sikujua kama nimepitia haya kufika kwetu sisi, akasema Najma akiendelea kulia. Haya ni maigizo au nini? Analia kwa kuona vidonda mwilini kwangu. Kwa nini sasa hali watu wanaopoteza maisha kwa kuuawa na makundi ya gaidi wanaowafadhili wao? Muda mfupi uliopita ameweka sahihi kabisa kiasi kikubwa sana cha fedha kilipo kwa James Kasai ambaye atazitumia fedha hizo kwa ajili ya mauaji tu. Ni maigizo tu haya. Akawaza Matayo kana mtazama Najma akilia. Naji, jamaa usiendelee kulia. Haya yamekwisha pita na itabaki kuwa ni kumbukumbu yangu tu, hivyo isikuumize sana, akasema Matayo na kuchukua kitambaa akamfuta machozi. Abu Zalawi, nikufanyie kitu gani uwe na furaha katika maisha yako na usahau kabisa mambo hayo magumu uliyoyapitia? Niambie chochote kile ambacho unachokitaka mimi nikufanyie ili tu uwe na furaha. Naamini kabisa kwa hayo uliyoyapitia hutakuwa na furaha kamwe katika maisha yako wewe, akasema Najma. Matayo akamfuta machozi na kumshika mikono akamtaka ainuke, akaenda sofani. Matayo akamtazama Najma usoni na kusema, Naji, sihitaji kitu chochote kile. Pole ulionipa inatosha sana, akasema Matayo, na ukimya ukapita. Alafu Najma akasema, sijawahi kuwa na mwanaume katika maisha yangu yote, namaanisha mpenzi. Hilo limewafanya watu wajiulize maswali mengi sana kuhusu mimi, kwa nini sitaki kabisa kuwa na mpenzi. Hata mimi sifahamu ni kwa nini hali ile imenitokea, lakini nimejikuta tu sitaki kuwa na mwanaume yeyote katika mahusiano ya kimapenzi.
Mama amewahi kuniuliza mara kadhaa kwamba kwa nini sitaki kuwa na mwanaume, nikamjibu kwamba hata mimi sifahamu kwa nini. Maana niliamini kwamba maisha yangu nitakuwa mwenyewe tu na sitahitaji mwanaume yeyote yule. Akanyamaza akafuta machozi. Kwa nini mwanamke mzuri kama wewe Naji hutaki kuwa na mpenzi? Huu mzuri wa sura, umbo na naamini wapo wanaume wengi ambao wanakupenda na huko waliko wanaomba siku moja wapate bahati ya kuweza kuwa na wewe. Akauliza Matayo. Hata mimi sifahamu Abu. Nini kimenitokea, lakini nimejikuta nikiwa niko tu hivyo. Akajibu Najma na kukaa kimya kidogo alafu akaendelea. Babangu anatokea nchini Iran. Akasema na kunyamaza kidogo. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana hadi nilipomaliza masomo yangu ya udaktari nchini Urusi, ndipo nilipokuwa nimeamua kuhamia Saudi Arabia kwa mama. Kilichoniondoa Irani ni kijana mmoja hivi ambaye alikuwa akinifuatilia mno, akinitaka tu wapenzi, kitu ambacho sikuwa tayari kabisa. Hata babangu alikuwa akimfahamu kuwa ni mtoto tajiri mwenzake. Niliamua kuja huku kujiepusha kabisa na kero za kijana huyo. Nashukuru kwa hapa Saudi kidogo wananielewa kwamba sipendi kabisa mahusiano ya kimapenzi. Akasema Najma na kunyamaza kwa sekunde chache, hakutaka kumtazama Matayo usoni. Hivi majuzi mama aliniita na kunieleza kwamba anafahamu kwamba sihitaji mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna mtu mmoja hivi ambaye atakuja ambaye anaamini kabisa anaweza kunifaa. Akanieleza kila kitu kuhusu Abu Zalawi. Na nikajikuta nikiwa na kufahamu kabla sikutia machoni. Mama alikiri kwamba yeye binafsi anampenda na angependa awe ni sehemu ya familia yetu. Alinitaka nijaribu japo kwa mara ya kwanza tu kuingia katika mahusiano, na kama nikishindwa basi hata nishawishi tena kuingia katika mahusiano yote yale. Sifahamu nini ambacho kilinitokea, lakini nikajikuta nikiwa namkubalia tu mama kwamba ati nitajaribu. Hata binafsi ya kuamini kabisa nilipokuwa nimempa jibu lile kwamba nitajaribu kuingia katika mahusiano na Abu Zalawi. Sifahamu kama kuna nguvu yote ambayo mama aliitumia kuweza kunishawishi, lakini nilijikuta nikikubali kuingia katika mahusiano na mtu ambaye sijawahi kabisa kumtia machoni pangu. Inashangaza sana. Akasema Najma na kutoa kicheko kidogo alafu akaendelea. Mara ya kwanza kukuona kwa macho yangu mwenyewe mawili ni leo asubuhi kabla tu ya kuondoka kuja huku. Nilishtuka nilipokuona ise. Sifahamu sababu ya mshtuko ule, lakini nilishtuka sana. Nilihisi kitu cha tofauti kabisa ambacho kinanitokea. Kwa mara ya kwanza nilihisi mwili ukiwa unanisisimka baada ya kumuona mwanaume. Abu Zala, umekuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa kuweza kunisisimua, na kwa mara ya kwanza najihisi kupenda na kutaka kuingia katika mahusiano. Akasema Najma na kunyamaza kidogo, akatazama chini kama vile ana aibu. Nilipoona mgongo wako nilishtuka sana kwa jinsi ulivyochafuliwa na makovu na vidonda. Toka ndani ya moyo wangu nimeumia sana kukuona ukiwa uko katika hali kama hii. Naamini hayo uliyoyapitia yataendelea kukutesa ndani ya moyo wako kwa miaka mingi, na ndio maana nataka nifanye kila lililo ndani ya uwezo wangu mimi kuweza kufanya uwe na furaha. Abu Zarawi, naomba nikiri kwako kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, yani nitoka kabisa ndani ya uvungu wa moyo wangu mimi. Niko tayari kuwa na mahusiano na wewe. Umenigusa moyo wangu namna ya ajabu sana. Akasema Najma na kunyamaza, akatazama chini kwa muda alafu akainua kichwa chake na kumtazama Matayo. Abu, yawezekana ikawa ni vigumu kwako kufungua moyo wako kwangu na nitalipokea hilo, lakini niruhusu japo niwe sehemu tu ya maisha yako. Niruhusu nikupe furaha ya maisha. Niruhusu nikusaulishe kabisa maisha yako ya nyuma uliyopitia mateso mengi sana. Nataka nikupe pumziko. Akasema Najma kwa hisia kali sana. Ah, huyu mtoto anaongea kwa hisia kali sana mpaka nasisimka mwili. Akawaza Matayo. Abu Zala, sisi ni matajiri wakubwa sana. Tuna fedha nyingi mno. Lakini nakuhakikishia kwamba sitatumia utajiri tulionao mimi kuweza kunyanyasa wewe. Siku zote nitakuwa niko chini yako. Nitakuwa mnyenyekevu kwako, nitaitika haraka sana kila pale utakapokuwa umeniita. Nitakuwa mwepesi kuomba msamaha kila pale nitakapokuwa nimekukosea. Katu sintasimama kujibizana na wewe, na neno lako ni amri kwangu, kwani wewe utakuwa ni mfalme na mimi nitakuwa kijakazi wako. Akasema Najma. Maneno mazito sana ambayo ameyatamka Naji. Anaonekana anamaanisha anachokisema. Akawaza Matayo. Najma, huna sababu ya kuweza kuendelea kulia. Maneno ambayo aliyotamka ni mazito sana, amenigusa hadi ndani ya moyo wangu mimi. Ni nadra sana kwa dunia sasa hivi kumpata mwanamke wa aina yako anayeogelea katika utajiri na akatamka maneno mazito kama hayo uliyotamka wewe na kunitamkia mimi. Naweza kusema kwamba na bahati ya kipekee sana kwanza kuwa na mwanaume wa kwanza kabisa ambaye nimeugusa moyo wako hadi ukaamua kubadili msimamo wako na kujikuta tu ukiwa unatamani kuingia katika mahusiano. Pili, najiona kwamba ni mwenye bahati sana kutamkiwa maneno kama hayo ya unyenyekevu mkubwa, mimi ambaye sina mbele wala nyuma. Akasema Matayo, useme hivyo Abu, wangu naumia sana kwa maisha magumu uliyoyapitia wewe. Akasema Najma. Huo ndio ukweli Naji, ambao siwezi kabisa kuona haya kuusema. Mimi ni maskini, hohehahe. Na namshukuru sana Mabiba kwa kuweza kuguswa na maisha yangu na kuamua kunisaidia kuanza maisha mapya. Kama alivyokuwa amekushauri wewe kufikiria kama unaweza kuanzisha mahusiano na mimi, ndivyo hivyo alivyonishauri na mimi kuweza kufikiria kama ninaweza kuanzisha mahusiano na wewe, na hatimaye tukafunga ndoa na kuishi kwa furaha na amani.
Sifahamu kitu gani mama akiona kwetu na kuhisi kwamba tunaweza kuendana hadi akatushauri kwamba tuanzishe mahusiano. Naamini kwamba kuna kitu ambacho amekiona kwetu na mimi ni nani wa kuweza kumpinga. Siwezi kukataa japo itachukua muda sana kwa kila mmoja kuweza kumfahamu vyema mwenzake yukoje, kwani mimi na mapungufu yangu pia na wewe pia unayo, lakini kama kweli tukiamua tuwe na furaha na amani basi hakuna kitakachoweza kushindikana, akasema Matayo. Abu Zalawi, ni hicho ambacho nitaka kukisikia kutoka kwako. Kuhusu madhaifu hayo ni ya kawaida tu ambayo nitabeba yote na kuyavumilia. Nataka unihakikishie tu, je, lile ombi la mama la kutaka mimi na wewe tuoane unalikubali? Usikubali tu kwa vile mama amekushauri, lakini usikie moyo wako tu unakuambia nini. Usishinikizwe na mtu yeyote yule. Kama hauko tayari kwa hilo nitaelewa tu. Niambie ukweli tafadhali, akasema Najma. Matayo akamtazama na kutabasamu kidogo alafu akasema, mama alitoa ushauri na kunitaka nifikirie kama ushauri aliotoa utafaa, na ndio maana akaniruhusu niambatane na wewe kuja huku Dubai kwa lengo la kufahamiana na kila mmoja ajitafakari kama mwenzake anaweza kumfahamu. Mimi kwa upande wangu ninamshukuru sana mama kwa kuwa na maono makubwa sana, mtazamo wa mbali. Ameona maisha yangu yalivyokuwa na ameona kwamba atakavyokuwa na kujua mtu pekee ambaye anaweza kunifaa, ambaye atanipa furaha katika maisha yangu ni wewe Najma. Kwa hili nitaendelea kumshukuru mama Habiba siku zote. Yani. Kujibu swali lako, ndio. Nimekubali ombi lake. Nitawezaje kusema hapana kwa malaika kama wewe jamani? Akasema Matayo na tabasamu likajenga katika sura ya Najma. Asante Abu Zalawi. Kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa mke mwema na mwaminifu sana kwako. Nitakuheshimu kwa maisha yangu yote, lakini kuna jambo moja tu ambalo nataka unihakikishie, akasema Najma na kunyamaza. Naji, sema chochote kile. Nataka unihakikishie kwamba katika mahusiano haya yetu sitatoa machozi na kujutia maamuzi yangu mimi, akasema Najma na Matayo akatabasamu. Najma, mimi ni mgumu sana kutoa ahadi ambayo siwezi kabisa kuitekeleza, lakini kwa hili ninakuahidi kwamba hutatoa machozi. Nitakulinda kama mboni ya jicho langu na hutajutia kabisa maamuzi yako, akasema Matayo. Abu, kila ninapo midomo yako ikitamka maneno yanazidi kabisa kusisimka na mwili. Nimevumilia kwa muda mrefu sana, nadhani kwamba siwezi tena kuendelea kuvumilia. Tafadhali nao. Najma kumaliza alichotaka kukisema, kwani tayari Matayo alikwisha muelewa na hakupoteza wakati akamnyanyua na kumpeleka kitandani. Kila mmoja alionekanika kuwa na kiu kubwa ya mtanange ule, hivyo hakukuwa na kupoteza muda, kipute kikaanza mara moja. Wiki moja baadaye, Riyadh, Saudi Arabia. Mambo ya wakubwa tuyaache hapa bwana, maana hata wenyewe walizima tani kashindwa kuona kinachoendelea. Sasa ni wiki moja baadaye huko Riyadh, Saudi Arabia. Ndege ya kifahari ilitoka katika uwanja wa ndege unaomilikiwa na familia ya Habiba Jawadi. Ndege ilitokea Dubai na ndani yake alikuwepo Matayo Mulumbi akiwa na Najma. Kwa muda wiki moja waliokuwa wamekana kusalia Dubai, wa mapenzi mazito yaliibuka kati yao na wazo la Habiba Jawadi la kuwataka wafunge ndoa lilipita bila kupingwa. Wawili hawa walionekanika ni wenye nyuso za furaha sana walipowasili Riyadh, Saudi Arabia. Walishuka ndegeni na kuingia katika gari, safari ya kuelekea nyumbani kwa Habiba ikaanza. Nina uhakika mama atafurahi sana pale atakaposikia kuhusu maamuzi yetu ya kufunga ndoa, akasema Najma. Lazima atafurahi tu kwa kuwa yeye ndiye muasisi wa jambo hili, akasema Matayo. Abu Sarawi, sikuuliza swali hili. Ungependa lini ndoa yetu ifungwe? Akauliza Najma akiwa amemwegemea Matayo. Hakuna chochote cha kutuzuia, hivyo ningependa iwe mapema iwezekanavyo, akajibu Matayo. Hata leo hii? Hata sasa hivi tukishuka tu kwenye gari mimi niko tayari, akajibu Matayo na kumwacha Najma akiwa na tabasamu kubwa sana. Waliwasili katika makazi ya Habiba Jawadi na kupokewa na Saidi Omari, akawakaribisha ndani ambako walikutana na Habiba Jawadi ambaye alitoa tabasamu kubwa baada ya kuwaona. Karibuni wageni, akasema Habiba. Baada ya mazungumzo ya dakika 15 Habiba akasema, nimefurahi kuwaoneni mmerejea salama wanangu. Najma, wewe nenda kaendelea shughuli zako, tutazungumza baadaye. Kwa sasa hivi nataka kwanza kuzungumza na Abu Zarawi, akasema Habiba, na Najma akatoka. Habiba akamgeukia Saidi Omari. Na wewe pia Saidi, naomba tu utupishe kwanza, nina mazungumzo muhimu sana na Abu, akasema Habiba, na Saidi akaaga na kuondoka, wakabaki Habiba na Matayo. Abu, habari za huko Dubai? Sikumpigia simu Najma, sikutaka kumsumbua, lakini kwa nyuso zenu tu namna jinsi ninavyoziona mlivyokuwa mmeondoka na mlivyorejea, nadhani kabisa mambo si mabaya, akasema Habiba huku akitabasamu. Mambo yamekwenda vizuri sana mama. Ilikuwa ni safari nzuri sana ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa mafanikio makubwa sana. Mimi na Najma tulipata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamiana, na kwa bahati nzuri tumejikuta wote kila mmoja akiwa na mhitaji mwenzake. Binafsi nimekubali kumwoa Najma, akasema Matayo, na uso wa Habiba ukachanua kwa tabasamu pana kweli kweli.
Utanifanya nipasuke kwa furaha sana Abu Zara. Ni kweli kabisa umefanya maamuzi hayo ya kumuoa Najma? Ndio mama, nimeamua nitamuoa Najma, akasema Matayo. Abu, kauli ni nzito sana. Ninakuomba ujipe muda ujitafakari tena na ujiridhishe kama kweli uko tayari kabisa kumuoa Najma. Sitaki kabisa nikushinikize, kwani unayekwenda kumuoa ni mwanangu na sitaki apate na matatizo, akasema Habiba. Usiwe na hofu mama, nimekwisha tafakari vya kutosha na kujiridhisha kwamba ninamhitaji Najma. Mama, wewe mwenyewe unafahamu maisha yangu. Shh. Akasema Habiba na kumzuia Matayo asiendelee kuongea. Tukiwa hapa ndani hatuzungumzii masuala yale, kwani anaweza akaingia mtu yeyote pale na kusikia, hivyo chunga sana. Tutazungumza masuala hayo tukiwa tuko sehemu salama kabisa kule bustani. Umeelewa Abu? Nimekuelewa mama, akasema Matayo. Abu, naomba nikuweke wazi kwamba kuna siku chache sana katika maisha yangu ambazo nimewahi kufurahia na siku ya leo ni mojawapo. Nimefurahi sana kwa maamuzi yako ya kumuoa Najma. Sina uhakika sana kama amekuelekeza historia yake. Amenieleza mama, akasema Matayo. Vizuri sana kama amekueleza. Alichokueleza ni kitu cha kweli kabisa. Najma hakuwahi kabisa kuwa na mpenzi na hakutaka kuwa na mpenzi. Hiki ni kitu kilichomshangaza kila mtu, kwa nini hataki kuwa na mpenzi? Nimezungumza naye mara kadhaa, lakini hata yeye mwenyewe pia alikiri kwamba hafahamu ni kwa nini amekuwa hivyo. Nimejaribu kumkutanisha na wanaume mbalimbali wenye sura nzuri na uwezo mkubwa wa kifedha, lakini imeshindikana kabisa. Mwanamfalme wa Saudia alimpenda mno Najma, lakini hata yeye pia ameshindwa kabisa kupata nafasi. Sifahamu nilipata wapi wazo la kuweza kumgusia kuhusu wewe yani. Nilishangaa nilipomueleza tu kuhusu wewe, alionyesha mabadiliko na akataka kuonana na wewe. Ni mara ya kwanza Najma alinipa jibu na ndipo nilipokuomba muwe mwanangu, kwani alionekanika kukupenda kabla hata hajakutia machoni. Jibu ulilonipa kwamba uko tayari kumuoa ni jibu ambalo limenipa furaha kubwa sana ambayo siwezi kabisa kuelezea, na ndio maana ninapokuomba ulitafakari kwa kina swala hilo na kujiuliza kama kweli uko tayari kumuoa Najma. Nataka Najma awe na furaha katika maisha yake. Nataka awe na familia yenye furaha. Sitaki aje kumwaga machozi na kujutia maamuzi yake, akasema Habiba. Mama, sina sababu ya kuweza kudanganya. Nimeamua kwa dhati ya moyo wangu kabisa kuweza kumuoa Najma. Namhitaji katika maisha yangu na ninakuahidi kwamba hata mara moja hataangusha machozi kujutia maamuzi yake ya kuweza kuolewa na mimi, akasema Matayo. Ukapita muda kidogo na Habiba akasema, ninashukuru sana kwa kunihakikishia hilo swala. Sifahamu kwa nini nimekuamini namna hii hadi eti nikaamua kuweza kukuomba umuoe mwanangu. Inawezekana ni kwa sababu ninakuchukulia kama mwanangu na ndio maana nina mipango mikubwa sana kuweza kubadili maisha yako wewe. Nataka nikutoe katika yale maisha yako ya awali ya mateso na mahangaiko ya kuweza na kukuingiza katika maisha mapya kabisa yaliyojaa amani na furaha tele. Na ndio maana nimekupitisha katika mitihani kadhaa ambayo umefanikiwa kuweza kuishinda, akasema Habiba na kukaa kimya kidogo, alafu akaendelea. Utakumbuka kabla ya kwenda Dubai nilikueleza kwamba nitakupatia sehemu ya utajiri wa Saifu. Ni utajiri mkubwa sana ambao naweza kusema kwamba ni mara 10 zaidi ya utajiri wako ambao ulikuwa nao. Hautakuwa na ulazima wa kufanya kazi kwani pesa inaingia tu, na huku wewe na mkeo na watoto mtakao mmejaliwa kuwapata mkiishi maisha ya starehe tu, akasema Habiba na kunyamaza. Akamtazama Matayo. Akasema Habiba na kunyamaza, akamtazama Matayo. Mama, mimi ninashukuru sana kwa kuniamini hadi ukafanya maamuzi yao kuweza kunipa utajiri mkubwa sana ambao aliokuwa ni wa Seif Jawadi. Najiuliza mimi ambaye unafahamu kabisa kwamba ni yangu mimi ilikuwa ni kukua tu, kwa nini sasa eti ukanifanyia yote? Kwa nini ukanipokea na kunifanya mwanao? Akauliza Matayo. Kuna jambo moja ambalo sikuwa nimetaka kukuweka wazi bado, lakini kwa kuwa umeuliza nitakueleza. Nataka uwe msaidizi wangu. Nini? Matayo akauliza kwa mshangao kweli kweli. Nataka uwe msaidizi wangu mimi. Kama mnavyoniona umri wangu unazidi kusogea hivyo, utafika wakati ambao itanibidi na mimi nipumzike. Nataka wewe, nitakapokuwa nimeamua kupumzika, basi wewe usimame badala yangu mimi, akasema Habiba. Kwa nini mimi? Akauliza Matayo. Kwa sababu unafaa na una sifa za kuwa mrithi wangu mimi, akasema Habiba. Mama, una watu wengi ambao wanaokuzunguka, Saidi Omari na hata mwanao pia Abu Dahili. Kwa nini sasa eti umewacha wote na umenichagua mimi? Hao wote na wengine ambao hukuwataja hawana sifa za kushika nafasi yangu pale ambapo nitakapokuwa nimeamua kupumzika mimi. Ni wewe peke yake na msaidizi wako atakuwa ni Nawari, akasema Habiba. Mama, utanisamehe kama nitakuwa nimekukosea, lakini wewe unafadhili ugaidi duniani, na juzi tu Dubai hapa nimeshuhudia kabisa ukiwa unafadhili kikundi cha IS katika harakati za kuanzisha kambi yake ya mafunzo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je, unataka mimi nije kurithi kazi hiyo ya kuweza kufadhili ugaidi na kusababisha watu wasiokuwa na hatia kuuawa? Akauliza Matayo na Habiba akacheka kidogo. Bado una mengi yafahamu kijana wangu. Bado una safari ndefu ya kuweza kujifunza kuhusu hayo ambayo unayasema hivyo. Kaa tayari kuweza kujifunza. Usiwe na haraka kutoa majibu na maamuzi, kuwa na subira. Kule Dubai nilifanya makusudi kabisa ili uweze kushuhudia tukio lile, na bado utaendelea kushuhudia mengine mengi, ila nakuomba uwe mvumilivu. Endelea kujifunza, kuna mengi bado utatakiwa kuweza kuyafahamu. Tuachane na hayo. Akasema Habiba na kunyamaza kidogo, alafu akasema, lini mnataka kuweza kufunga ndoa? Mmekwisha jadiliana kuhusiana na hilo? Akauliza Habiba. Mapema tuwezekanavyo, hakuna sababu ya kuchelewa. Akasema Matayo na Habiba akatoa kicheko kikubwa sana. Kweli Abu Zalawi, umenifanya niwe na furaha kubwa sana. Kwa nini umeamua hiyo mapema sana hivyo? Hamuhitaji hata kupata muda wa kuweza kufahamiana zaidi kabla ya kuweza kuingia katika ndoa. Hakuna kitu cha kutuzia tusifunge ndoa. Mimi na Najma kila mmoja anamhitaji mwenzake, yani kila mmoja hapa amekwisha rizika na mwenzake, hivyo hatuhitaji kuweza kuvuta muda. Jambo la kheri kabisa kama hili halitakiwi kuvuta muda. Labda tu kama una kipingamizi ambacho kinachoweza kutufanya tusifunge ndoa sisi. Akasema Matayo. Mimi sina kipingamizi chochote kile cha kuweza kufanya eti mchelewe kufunga ndoa yenu. Kama maamuzi yenu ni hayo, mimi sina kipingamizi. Nitazungumza na wenzangu na maandalizi yaanze mara moja. Asante mama, lakini kuna kitu ambacho kinaniumiza kichwa kidogo aise. Akasema Matayo. Kitu gani tena Abu? Najma hajui chochote kile kuhusu historia yangu ya nyuma. Najiuliza ni vipi kama endapo akija kujua na kufahamu ukweli kuhusu mimi, kwamba huko nitokako nina mke na watoto. Kwa nini nimeuliza hivyo Abu? Nimeuliza kwa sababu dunia imekuwa ndogo sana hivi sasa aise. Hata lifahamu hilo, na hata kama akilifahamu italazima ufahamu ukweli. Hivyo jambo hilo lisikuumize kichwa, sawa? Akasema Habiba. Baada ya siku tatu, nyumbani kwa Habiba Jawadi kulikuwa na heka heka za maandalizi ya harusi Najma na Matayo. Ni siku ya tatu tutoka walipokuwa kutoka Dubai na Matayo kutamka kwamba anataka kumuoa Najma. Maandalizi makubwa yalifanyika katika bustani nzuri ambako ndiko sherehe zingeweza kufanyika. Matayo Mulumbi alisimama dirishani katika nyumba yake akichungulia namna maandalizi yalivyokuwa yakiendelea bustanini. Nimefanya maamuzi magumu sana kuweza kuamua kumuoa Najma. Nasikia kuna sauti mbili ndani kwangu zikikinzana kuhusu maamuzi haya, lakini naamini kabisa nimefanya maamuzi sahihi kwa wakati mwafaka kabisa. Sikuwa na namna nyingine ya kuendelea misheni yangu zaidi ya kuweza kumuoa Najma. Hii ni misheni nzito sana na kubwa zaidi na nilivyokuwa nimetegemea, na inahitaji maamuzi kama haya. Lakini bado kuna mambo ambayo bado najiuliza kuhusu Habiba Jawadi. Anafahamu mimi ni nani, anafahamu kabisa kwa nini niko hapa, lakini juzi aliniambia kwamba anataka mimi niwe mrithi wake. Kwa nini anioni mimi kama mtu hatari sana kwake huyu? Inanibidi niwe makini sana, nafikiria mara mbili mbili zaidi, kwani vinginevyo nitashindwa kabisa kutimiza misheni yangu mimi. Niko kwenye uti wa mgongo wa ugaidi na lazima niuvunje ili ugaidi ukose nguvu. Lakini kama alivyosema Habiba kwamba nina mengi ya kujifunza bado. Alisema kwamba kuna mengi bado ambayo siyafahamu, na ili niyafahamu hayo yote basi maamuzi niliyoyafanya mimi ya kumuoa Najma ni sahihi kabisa. Akawaza na sura ya Najma ikamjia akatabasamu. Ni mwanamke mzuri bwana, mwenye adabu na mnyenyekevu sana. Mwanamke wa aina hii ni nadra sana kupatikana zama hizi aisee. Nitajitahidi kuweza kufanya kila niwezalo kuweza kumlinda siku moja asijutie kabisa uamuzi wake wa kuolewa na mimi. Japokuwa na uhakika kabisa kwamba siku moja lazima ataufahamu ukweli na ataumia sana. Lakini vipi kama nitajikuta nikiwa nimezama mapenzi na kuamua tu kusahau kila kitu kuhusu misheni yangu mimi? Kwa mwanamke kama Najma hilo linawezekana kabisa yani. Akawaza na kutabasamu. Kama hilo likitokea na kujikuta nimekubaliana na ile kauli ya Habiba kwamba hapa ndipo mahala ninapotakiwa kuwepo, basi nitakuwa nimekubali kuwa mrithi wa Habiba na kuendeleza kufadhili makundi ya kigaidi duniani. Akawaza na kucheka kidogo. Hiki ni kichekesho jamani. Matayo Mulumbi kutoka ujasusi hadi kuwa mfadhili wa ugaidi. Akawaza na kucheka tena. Wengi hawatanielewa, lakini iko siku nitakuwa shujaa wa dunia. Akawaza mtaalamu Matayo. Dar es Salaam, Tanzania. Nyumbani kwa Gilmanas Mapupu, balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini Tanzania. Maandalizi ya chakula cha jioni kwa ajili ya wake za marais wa Kongo na Rwanda yalikuwa yanaendelea. Asubuhi na mapema, gari maalum lililokuwa limebeba wapishi wa kimataifa waliokuwa wameletwa nchini Melania Davis liliwasili, na bila kupoteza muda wakaanza maandalizi. Wapambaji nao walifika na kuanza kuandaa sehemu watakapokutana akina mama hao. Ulinzi ukaimarishwa sana toka asubuhi na kila aliyeingia mahali alipekuliwa. Kwa bahati nzuri gari la wapishi liliwahi sana kufika kabla askari hawajawasili, hivyo hakukaguliwa. Wake za marais kutoka nchi mbalimbali tayari walikuwa wamekwisha anza kuwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkubwa wa wake za marais Na miongoni mwa wageni wa mwanzo kabisa kuwasili wake za marais wa Kongo na Rwanda. Kwa siku nzima mke wa rais wa Tanzania Millen Kelelo alikuwa na kazi ya kuwapokea wake za marais waliokuwa wanaendelea kuwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mikutano ambao ungefunguliwa siku ya Jumapili na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo. Ulinzi uliimarishwa mno katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika mahoteli ambako wageni walikuwa wanafikia. Hadi wageni walipokuwa wameanza kuwasili hakukuwa na taarifa yoyote ya kiintelijensia iliyoonyesha kuwapo kwa kitisho cha usalama. Hadi ilipokuwa imefika saa 11 za jioni tayari wake za marais 54 walikuwa wamekwisha kuwasili. Millen Kelelo akarejea Ikulu kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria katika chakula cha usiku nyumbani kwa Balozi Germanus Mapupu, kwani kwa jioni ile hakukuwa tena na mgeni mwingine aliyetarajiwa kuweza kuwasili. Akiwa katika maandalizi ya kuelekea katika chakula hicho cha jioni, akaingia mumewe Dr. Fabian Kelelo. Mambo yamekwendaje huko? Siku imekuwa ni fupi sana, sababu mambo ni mengi. Wageni 54 wamekwisha wasili hadi sasa hivi na wengine watawasili kesho. Katika hao waliokwisha kuwasili, wengi wametoka nchi za Afrika. Vipi kuhusu nchi za Ulaya na Asia na Amerika? Akauliza Dr. Kelelo. Nadhani kwamba wengi watawasili kesho, usiwe na hofu Fabian, watakuja. Wengi wamekwisha nihakikishia kwamba watafika na nina kabisa kwamba watakuja, akasema Millen. Hakuna tatizo hata wasipofika, lakini hao waliofika wanatosha kabisa kuweza kufikisha ujumbe kwa dunia, akasema Dr. Fabian na kumshika mkewe mkono. Millen, nakuhakikishia kwamba mkutano huu utafanikiwa. Asante sana kwa kuleta wazo kama hili. Dunia nzima kwa sasa hivi macho yao yote yameelekezwa Tanzania. Dunia nzima inajua kwamba kuna kitu kinaendelea Tanzania, akasema Dr. Fabian na kumkumbusha mkewe. Asante sana Millen. Fabian, umekwisha nishukuru zaidi ya mara 50 sasa hivi kwa siku hii ya leo tu, akasema Millen huku akiwa anacheka. Hata kama ningesema asante mara 1000 bado haitoshi. Jambo hili ulilofanya ise ni jambo kubwa sana kwa nchi. Umepambana kuhakikisha kwamba jina la Tanzania kisiwa cha amani linarejea na kutamkwa dunia nzima. Na katika usiku kulithibitisha hilo, wake za marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wanakwenda kufungua ukurasa mpya usiku wa leo, na hakika kabisa kwamba huu utakuwa ni mwanzo mzuri kabisa wa kumaliza msuguano wao ambao unaendelea hivi sasa baina ya nchi zao hizo. Hongera sana Millen kwa kuweza kufanikisha swala hilo, akasema Dr. Fabian na kumbusu tena mkewe, kisha akamwacha amalizie kujiandaa. Baada ya kumaliza kujiandaa, akamuaga mumewe na kuondoka kuelekea nyumbani kwa balozi wa Kongo nchini Tanzania. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana na waliokuwa wameruhusiwa kuingia mle ndani ni watu maalumu tu waliokuwa wamepewa mwaliko. Jeshi la polisi lilikuwa limeimarisha ulinzi eneo lote la kuzunguka makazi yale ya Balozi Mapupu. Saa 1:30 Millen Kelelo, mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawasili katika makazi ya Balozi Mapupu. Alipokelewa na Balozi Mapupu na mke wake akakaribishwa na burudani nzuri ya ngoma za asili. Dakika 15 baadaye, Rebecca Eyanga, mke wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliwasili, akapokelewa na Millen na Balozi Mapupu na kukaribishwa ndani. Dakika chache baadaye, mke wa rais wa Rwanda akawasili naye kama ilivyokuwa kwa wengine, akapokelewa na Millen na kukaribishwa ndani. Alishtuka sana alipomkuta Rebecca mle ndani. Hakuwa amemtegemea. Kwa nini kuniambia kama huyu naye mlikuwa mmemwalika? Mke wa rais wa Rwanda akamnong'oneza Millen. Usiwe na hofu, kuwa na amani, akasema Millen. Burudani ya ngoma za asili ikatolewa, kisha Balozi Mapupu akazungumza machache na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Millen Kelelo, ambaye alianza kwa kumshukuru Balozi Mapupu kwa kumkaribisha jioni ile. Vile vile akawashukuru wote waliokuwa wamehudhuria chakula kile. Balozi Germanus aliponialika nyumbani kwake kwa chakula aliniambia kwamba utakuwa ni usiku wa kipekee kabisa. Nilikuwa najiuliza kwamba ameandaa kitu gani cha kuweza kufanya usiku kwa kipekee. Mimi alinipa kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba namwalika mke wa rais wa Rwanda, na nilifanya hivyo, naye kwa heshima kubwa sana amehudhuria. Baada ya kuingia hapa ndani ndipo nikagundua kitu kikubwa sana ambacho alichokifanya Balozi Mapupu. Ukiangalia mahala hapa kuna Wakongomani wapo, Wanyarwanda wapo na Watanzania pia wapo. Naamini kwamba wapo Wakristo, Waislamu pia na wa dini nyingine. Ujumbe ambao tunaupata kwa hiki ambacho alichokifanya Balozi Mapupu ni kwamba mipaka ya kijiografia haiwezi kabisa kututenganisha. Sisi ni ndugu moja, Wakongo, Wanyarwanda, Warundi, Watanzania, na kadhalika, sote tu ndugu moja. Mipaka yetu isitugane na kujenga uhasama baina ya nchi zetu. Kuanzia usiku hapa tunakwenda kudhihirishia dunia kwamba Afrika Mashariki ni moja na watu wake ni wamoja. Akasema Millen na kuwainua wake za marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, akawashika mikono na kusimama katikati yao. Akamuita balozi wa Rwanda na kumtaka akae upande ule wa Rebecca Eyanga, na balozi wa Kongo akamtaka akae pembeni ya mke wa rais wa Rwanda. Usiku wa leo tunafungua kurasa mpya kabisa wa kutafuta amani katika nchi zetu.
Kwa muda sasa nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazina maelewano mazuri, lakini usiku wa leo tunataka kuanzisha vuguvugu la kutafuta amani. Nitaomba kwanza wanawake wawili kutoka ndani ya mioyo yao washikane mikono na wasalimiane na kumaliza tofauti zao. Nataka watakaporejea nchini kwao wakawe chachu ya kuweza kutafuta amani katika nchi zao. Akasema Milele Rebecca Eyanga na mke wa rais wa Rwanda, huku wote wakiwa na tabasamu na makofi mengi yakapigwa na kushikana mikono na kukumbatiana. Watu walishangilia bwana, wakazungumza na kukumbatiana tena. Mabalozi wa Kongo na Rwanda nao wakasalimiana na kukumbatiana kwa furaha sana. Wageni waliokuwa wamealikwa na wao pia wakasalimiana kwa furaha. Lilikuwa ni tukio la aina yake jamani. Baada ya tukio hilo, watu walikaa mezani kwa ajili ya kupata chakula. Wageni wakajipanga mstari na kuanza kupata chakula. Baada ya wageni wote kupata chakula, wahudumu wakaanza kupita na meza kubwa za magurudumu zilizokuwa zimesheheni vinywaji mbalimbali. Na baada ya meza zote za wageni kusheheni vinywaji, meza tatu za magurudumu zikapangwa vinywaji mbalimbali kwa ajili ya wageni waalikwa kujihudumia wenyewe pale watakapokuwa wanahitaji. Ni meza ambazo zilikuwa zimefunikwa kwa vitambaa safi na hakuna ambaye angeweza kuhisi chochote kile kibaya. Wakati wageni wakiendelea kupata chakula, wapishi na wahudumu wakajikusanya mahali walipokuwa wametengeneza jiko lao la muda. Kazi tumeimaliza, mabomu yote yamekwisha tegwa ndani ya zile meza na kilichobaki ni kuyalipua tu. Kinachofuata kwa sasa hivi ni kuanza kutoka humu ndani. Hakikisheni kwamba watu wote mnatoka. Mnafahamu lile gari letu lile ambalo lilikuwa limeegeshwa hivyo, kila mmoja akaingia humo. Nataka ndani ya dakika 10 tu kila mtu awe yuko nje na tuondoke mara hapa. Akaeleza yule mkubwa wao, kisha wapishi na wahudumu wakaanza kupungua taratibu mle ndani. Hakuna aliyeweza kuligundua hilo kwa haraka. Ndani ya dakika 10 tayari wote walikuwa wamekwisha kutoweka mle ndani na kuingia katika gari lao ambalo lilikuwa liko nje. Kiongozi wao akahakikisha kwamba wote wako salama. Gari likawashwa na kuondoka taratibu kabisa. Sasa ni ule wakati wa kuweza kuibadilisha historia, akasema kiongozi wa kundi lile na kuchukua kifaa fulani hivi mithili ya simu, akabonyeza namba kadhaa hivi, halafu akabonyeza kitufe chekundu na mara mlipuko mkubwa ukatokea na kulitingisha eneo lile. Wakiwa ndani ya gari, yule kiongozi wao akachukua simu na kumpigia James Kasai kumjulisha kwamba wameshamaliza kazi. James akawapongeza, halafu naye akampigia simu Melania Davis kumjulisha kwamba kazi imemalizika. Melania Davis akampigia simu Edwin Mbeko akamweleza kwamba wale watu wake wameshamaliza kazi, hivyo anatakiwa ahakikishe kwamba wameondoka nchini salama leo kuelekea Uganda. Kazi ndo kwanza imeanza. Afrika Mashariki itawaka moto. Akawaza Melanie na kuwasha runinga ambako kulikuwa kuna habari mpasuko kuhusiana na tukio lile. Kikosi cha uokoaji na zimamoto kilikuwa cha kwanza kufika eneo lile la tukio na kufuatiwa na vikosi vingine vya usalama. Hali ya mahali pale ilitisha jamani. Maiti zilisambaa kila kona. Palitisha kweli kweli. Dakika 40 baada ya mlipuko ule kutokea, ilianza kusambaa video ile ikimuonesha kiongozi wa kundi pekee la waasi lililokuwa limesalia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, James Kasai, akijitapa kuhusika katika shambulio lile kwa kushirikiana na kikundi cha kigaidi cha IS, huku akieleza kwamba mashambulio mengine zaidi yatafuata. Mwisho James akaahidi kwamba anajiandaa kurejea Kongo kwenda kuikomboa nchi hiyo. Dr. Fabian Kelelo akiwa katika makazi yake Ikulu alichanganyikiwa akiwataka wasaidizi wake wampeleke eneo la tukio ili kuhakikisha kama mke wake yuko hai ama ameshakufa. Rais hakuruhusiwa kutoka mle ndani kwa ajili ya usalama wake na hakuruhusiwa hata kushika simu. Kila kitu kilifanywa na wasaidizi wake. Akiwa amekaa sofani ameinamisha kichwa chini huku machozi yakimdondoka, mmoja wa wasaidizi wake akamsogelea akiwa ameshika simu. Mzee, kuna simu kutoka kwa Rais Patrice Yanga, akasema yule msaidizi na kumuibua Dr. Fabian Kelelo kutoka katika dimbu zito la mawazo. Dr. Fabian akachukua simu ile na kusogea pembeni huku wasaidizi wake wakiwa makini sana. Hello Patrice. Dr. Fabian, tafadhali nihakikishie kama Rebecca yuko salama, akasema Patrice Yanga. Sifahamu Patrice, sifahamu kama yuko hai ama vipi. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na nasubiri taarifa kutoka kwa watu wangu walioko katika eneo la tukio kujua kama kuna mtu amenusurika, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, hili jambo limetokeaje hili? Ulihakikishia dunia kwamba usalama ni mkubwa sana. Nini kimetokea hiki? Nataka kusikia. Dr. Fabian akaitoa simu sikioni baada ya mmoja wa wasaidizi wake ambaye alikuwa ameshika kompyuta mpakato akamfanyia ishara kwamba kuna suala la muhimu sana ambalo anataka kuweza kulitazama. Patrice, naomba dakika moja nitakupigia, akasema na kukata simu. Kuna nini? Akauliza akionyesha video ile ya James Kasai akiwa anajitapa kufanya shambulio lile. Aish, akasema kwa Dr. Fabian na kupiga ngumi meza.
Wasaidizi wake wakamshika na kumsihi atulie. Tafadhali niacheni, huyu muuaji ndiye ambaye oh my God, akasema kwa hasira na kushika kichwa. Baada ya dakika kadhaa hivi mmoja wa wasaidizi wake akamsogelea akiwa na simu. Mzee, kuna simu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, akasema yule jamaa, na rais akaichukua haraka sana. Hello, akasema. Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi nchini. IGP, tafadhali hebu niambie mke wangu yuko salama? Akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, niko hapa eneo la tukio na vikosi vya uokoaji. Hali ni mbaya sana na yaliyolipuka ni mabomu matatu ambayo yalikuwa yamefichwa katika meza ya vinywaji. Miili yote ya waliofariki imekwisha ondolewa hapa kupelekwa hospitali na tumepata jumla ya maiti 46 na majeruhi. Kamanda, unazidi kunichanganya kwa taarifa ndefu. Nataka kujua mke wangu yuko salama, akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa, nasikitika kutamka kwamba mkeo ni mmoja kati ya waliofariki dunia katika tukio hilo pamoja na mke wa rais wa Kongo na Rwanda, bila kusahau mabalozi wa Kongo na Rwanda. Oh, Mireni. Akasema Dr. Fabian na kuanguka chini akapoteza fahamu. Haraka haraka akachukuliwa na kukimbizwa katika chumba cha huduma ya kwanza. Melanie Davis akiwa katika chumba chake akifuatilia habari za kuhusiana na tukio lile. Huku mezani kukiwa na chupa ya champagne, simu yake ikaita. Alikuwa ni Edwin Mbeko. Hello Edwin, akasema Melanie. Madam, wale watu tayari wamekwisha ondoka na ndege ambayo inayoelekea Nairobi, Kenya. Asante sana Edwin. Kazi nzuri sana. Endelea kufuatilia kwa ukaribu sana taarifa zote za usalama na unijulishe kama kutakuwa na tatizo lolote lile kwa upande wetu, akasema Melanie na kukata simu. Damu ya wazazi wangu haitamwagika bure. Lazima itaondoka na watu wengi sana, na kama nilivyokuwa nimeahidi, huu hapa ni mwanzo tu. Akawaza na kuchukua glasi ya champagne akanywa. Sikutegemea kama siku moja ninaweza nikawa mkatili namna hii, lakini ni wao wenyewe ndio ambao walinifanya mimi niwe hivyo, mkatili kiasi hiki, kwa kuondoa wazazi wangu kikatili sana. Walifanya makosa makubwa sana kuweza kushindwa kuniua, na sasa nitawawinda usiku na mchana, na wote walioshiriki swala hili watalipa uovu wao. Akawaza Melanie na simu yake ikaita. Alikuwa ni Devota. Hello Devota, akasema Melanie. Melanie, nini umekifanya? Akauliza Devota kwa ukali kweli kweli. Devota, kwani baada ya kunipongeza unaanza kunifokea? Melanie akaamaki kweli kweli. Na kufokea kwa kitendo ulichokifanya? Akaendelea kufoka Devota. Kwa kitendo ulichokifanya? Melanie akashangaa sana. Nilichofanya si ndicho ambacho nilichotuma ukifanya au? Sasa nimekosea wapi mimi? Akauliza Melanie. Umekosea sana Melanie. Kwa nini umewashirikisha IS? Kwa nini umeshirikiana na magaidi? Akauliza Devota kwa ukali sana. Devota, mlinituma Afrika Mashariki kwa ajili ya mission maalum, hivyo basi ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba mission inafanikiwa bila kujali kwamba nashirikiana na nani. Naomba msiweze kunivuruga. Niacheni nitekeleze kazi ambayo mlinituma nitekeleze. Akasema Melanie kwa ukali kweli kweli. Melanie, hujui kwamba kwa kushirikiana na magaidi wa IS unalifanya swala hili kuwa ni kubwa zaidi tofauti na ambavyo tulivyokuwa tumelipanga? Nimekwisha kueleza Devota na narudia tena kukueleza kwamba hii hapa ni misheni yangu na nitaitekeleza vile ninavyotaka. Naomba kama una jingine la kunieleza tafadhali kata simu. Akasema Melanie kwa ukali kweli kweli. Nisikilize Melanie, kuanzia sasa hivi hakuna tena mashirikiano baina yako na hao magaidi wala kikundi chochote kingine. Unafanya kitu cha hatari sana Melanie. Mpango huu ni wasili kubwa, lakini kwa hiki ambacho ulichokifanya cha kuwashirikisha waasi na magaidi kitaufanya mpango huu hapa kuwa wa kufahamika. Ninakueleza kuanzia sasa hivi, vunja kabisa mahusiano yoyote yale ulionayo na hao watu. Umenielewa Melanie? Akauliza Devota. Devota, kwa mara ya mwisho narudia kukusisitiza kwamba umenituma kufanya kazi na nitafanya kwa jinsi ninavyotaka mimi. Naomba iwe ni mara ya mwisho kunifokea bila kujua ni magumu gani ambayo nimepitia hadi kuweza kufanikisha tukio lile kubwa. Akasema Melanie na kukata simu. Huyu Devota, kwa nini analazimisha nimuondoe kabla ya wakati wake huyu? Yeye pia yupo katika orodha ya watu ambao lazima damu yao imwagike, kwani yeye ndiye ambaye aliyemfuata mamangu na kumshawishi ajiunge katika siasa. Kwa kuwa anaonekanika kutaka kunipanda kichwani, dawa yake ni ndogo tu. Lazima nimuondoe na kazi ataifanya gosugosu. Nitamtuma kwenda Ufaransa kumuoa Devota. Akawaza Melanie na kuinua glasi yake ya champagne akainywa kidogo. Kampala, Uganda. Saa 3 za asubuhi, televisheni ya taifa ya Uganda ilikatisha vipindi vilivyokuwa vinaendelea na kujiunga na matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kambi kubwa ya kijeshi iliyoko nje kidogo ya jiji la Kampala, ambako rais wa Uganda Jenerali Akiki Rwamirama alitarajiwa kuweza kuhutubia taifa kutokea katika kambi hiyo.
Msafara wa Jenerali Akiki uliwasili katika kambi hiyo kubwa, akapokewa na mkuu wa majeshi ya Uganda. Wimbo wa taifa ukapigwa, halafu mkuu wa majeshi akazungumza machache na kumkaribisha rais azungumze na wanajeshi waliokuwa na hamu ya kumsikiliza, na kupitia kwao taifa zima liliweza kupata ujumbe. Jenerali Akiki akaelekea katika mimbari iliyoandaliwa na kuwasalimu wanajeshi ambao walikuwa wameitika kwa sauti kubwa, akatabasamu na kuendelea. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, mkuu wa majeshi, makamanda wote wa vikosi na wote mlioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Akanyamaza na kuwatizama wanajeshi, halafu akaendelea. Awali ya yote, napenda kwa niaba ya serikali yangu ya wananchi wa Uganda kuchukua nafasi kuwapa pole ninyi ndugu zetu wa Tanzania, Kongo na Rwanda kwa tukio baya lililotokea usiku wa jana jijini Dar es Salaam la mlipuko wa bomu, tukio ambalo limesababisha watu wengi kuuawa na miongoni mwao ni wake za marais wa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda waliokuwa wamekwenda nchini Tanzania kuhudhuria mkutano mkubwa wa wake za marais waliokuwa wameandaliwa na mke wa rais wa Tanzania. Tunawapa pole sana wote ambao waliofiwa. Tunawahakikishia kwamba ndugu zao wa Uganda tuko pamoja nao, kwani huu hapa ni msiba wa Afrika Mashariki. Shambulio lile la kinyama kabisa na tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Nadhani mpaka sasa hivi tayari wengi wenu mmeshaitazama ile video iliyokuwa imeanza kusambaa kutoka jana usiku, ambayo inamuonesha mtu anayejulikana kama James Kasai akitamba kuhusika katika tukio lile la mauaji akishirikiana na kikundi cha gaidi cha IS. James Kasai ni kiongozi wa kikundi cha waasi ambaye amekuwa akiendesha mapambano na serikali ya Kongo kwa muda mrefu, na baada ya kutimuliwa kutoka nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inadaiwa kwamba alikimbilia katika misitu iliyoko kaskazini mwa nchi yetu. Nchi za Rwanda na Kongo zimekuwa zikitulaumu sisi kwamba tunamuhifadhi James Kasai, lakini ukweli ni kwamba hatuna uhakika na uwepo wake katika misitu yetu kama inavyodaiwa. Toka shutuma hizo zilipokuwa zimeanza, tumefanya operesheni za kijeshi zaidi ya mara mbili kumsaka James Kasai, lakini hatukufanikiwa kuweza kumpata huko mahala ambako wanadai kwamba amejificha. Tunaamini James Kasai atakuwa bado amejificha katika misitu ya Kongo na si nchini Uganda kama inavyodaiwa. Akanyamaza tena kidogo na kisha kaendelea. Kuanzia saa 9 za usiku wa kuamkia leo, ndege za kivita za Rwanda zimeingia katika anga letu na kufanya mashambulizi katika vijiji vilivyoko kandoni mwa misitu ya kaskazini mwa nchi yetu. Bado hatujapata idadi kamili ya watu waliouawa, lakini uharibifu uliofanyika ni mkubwa sana. Mashambulizi hayo yamefanywa na kwa kisingizio cha kuweza kumtafuta James Kasai. Vikosi vyetu mahiri vya anga vimefanikiwa kuweza kuziangusha ndege mbili za kivita za jeshi la Rwanda zilizoingia katika anga letu kwa lengo la kufanya mashambulio. Kitendo hiki ni cha kichokozi na serikali ya Uganda kamwe haiwezi kabisa kukivumilia. Akasema kwa ukali Rais Akiki na wanajeshi wakashangilia. Narudia tena kwamba kitendo hiki kilichofanywa na serikali ya Rwanda kutuvamia, kufanya mashambulio na kuua watu wetu, katu serikali ninayoiongoza mimi haiwezi kabisa kukivumilia. Akasema kwa ukali na kunyamaza, akawatizama wanajeshi alafu akaendelea. Kwa muda mrefu sasa hivi Rwanda wamekuwa wakiendesha chokochoko dhidi ya nchi yetu, lakini tumekaa kimya. Hatujawahi jibu kabisa chochote kile, na sasa hivi wameamua kabisa kutuvamia na kutushambulia. Ninasema hivi kwa mara ya tatu, hiki walichokifanya ni uchokozi wa wazi kabisa na hatuwezi kukubali uchokozi ukaendelea. Tuko tayari kabisa kupambana na taifa lolote lile, liwe kubwa au dogo, ambalo litathubutu kuweza kutuchokoza. Hivyo basi tayari nimeshamuelekeza mkuu wa majeshi aweke vikosi vyetu vyote vya jeshi katika utayari wa vita na vikosi vingine vitangulie katika mpaka wa Rwanda na nchi yetu. Tunataka kutoa ujumbe kwa dunia kwamba Uganda si mahala pa kufanyia majaribio ya kijeshi. Ukiingiza pua yako Uganda tutakukata hadi miguu. Damu ya watu waliouawa bila hatia haiwezi kabisa kumwagika bure. Lazima tulipe na tukomeshe kabisa uovu uliofanywa na Rwanda. Akasema Rais Akiki na wanajeshi wakamshangilia kwa nguvu sana. Kwa wananchi wa Uganda, naomba muwe na watulivu tu na muendelee na shughuli zenu kama kawaida. Jeshi lenu lenye wanajeshi walio na ari kubwa ya kuitetea nchi yao liko imara kuwalinda dhidi ya adui yeyote kutoka nje anayetishia amani na usalama wenu, na ndio maana jana usiku liliweza kuzima mashambulio ya ndege za jeshi la Rwanda na kuangusha ndege mbili. Hatutaishia katika kuangusha ndege mbili tu, la hasha. Tunataka tuende mbali zaidi na kumfundisha adabu huyu mvamizi wetu. Jenerali Akiki akaendelea kushangiliwa kwa nguvu. Nilitaka kuomba ndugu zangu tusimame pamoja katika hili na kupinga aina yoyote ile ya uvamizi kwa taifa letu. Mimi na serikali ninayoiongoza ambayo tulikula kiapo cha kulinda mipaka ya nchi yetu, na waahidi kabisa kwamba tutapambana na yeyote hadi tone la mwisho la damu katika kulinda nchi yetu. Jambo la mwisho ambalo nataka kuweza kuwasisitiza wananchi wa Uganda, fuatilieni sana vyombo vya habari, kwani Kila hatua tunayoichukua tutakuwa tukiwajulisha. Asanteni. Mungu aibariki Uganda. Jenerali Akiki alimaliza kutoa hotuba yake fupi kisha akaongozwa na mkuu wa majeshi kuelekea sehemu ambako kikao cha faragha kingefanyika kati ya rais na makamanda wa vikosi mbalimbali vya jeshi. Kikao hicho kilidumu kwa saa 2 kisha rais akaondoka akiwa katika ulinzi mkali sana kurejea Ikulu. Akiwa njiani akapigiwa simu na mke wake ambaye alikuwa yuko jijini Dar es Salaam. Hello, akasema Jenerali Akiki. Hello mpenzi, habari za huko? Nilikuwa naitazama hotuba yako hapa. Akasema Dr. Natukunda Lwamlima, mke wa rais wa Uganda. Unasemaje kuhusu hotuba ile? Huko Dar es Salaam wanaiongeleaje? Akauliza Jenerali Akiki huku akiwa na tabasamu. Watu wana hofu kwamba kwa hotuba ile uliokuwa umeitoa leo kuna uwezekano mkubwa wa kuzuka vita baina ya Uganda na Rwanda. Akasema Dr. Natukunda. Uwezekano ni mkubwa sana. Katu hatuwezi kabisa kuvumilia kitendo kilichofanywa na serikali ya Rwanda. Wametuvamia na kushambulia, hatuwezi kabisa kukaa kimya, lazima tujibu. Na hapa kuifanya Rwanda kitu kibaya sana. Akasema Jenerali Akiki. Lakini mume wangu, sioni sababu ya kuweza kuanzisha vita na Rwanda. Umefanya Rwanda alichokifanya? Wamevamia na wakafanya mashambulio ya kuweza kuua watu wetu. Hilo ni jambo zuri? Akauliza Jenerali Akiki kwa sauti ya ukali kidogo. Si jambo zuri walifanya, lakini Rwanda walikuwa na sababu ya kuwa vile. Wanafahamu kwamba tunamhifadhi James Kasai na kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika tu jambo hilo. Kwani wakati akiendesha mapambano yake nchini Kongo, James Kasai aliua Wanyarwanda wengi pia. Rwanda amekuwa akishinikiza tumfukuze au tumkamate James, lakini tumekuwa tukikanusha kwa nguvu kwamba James Kasai hayupo Uganda. Unadhani kwamba Rwanda hawajui kama James yupo Uganda na sisi ndio ambao tumempa hifadhi? Wanajua, na ndio maana wakafanya operation ile ili tu waweze kuweza kumuondoa wao wenyewe baada ya sisi kuweza kuendelea tu kumkumbatia. Mpenzi wangu, kwa hiki ambacho alichokifanya James, sidhani kabisa kama kuna ulazima kuweza kuendelea kumpa hifadhi na kumtetea. Ni wakati wa kumtaka aondoe vikosi vyake. Tukiendelea kumhifadhi yeye na kundi lake tutasababisha matatizo makubwa sana. Na mlaumu sana mdogo wako kukubali kuolewa na mwanaume kama yule aisee ambaye hana hata chembe ya ubinadamu. Akasema Dr. Natukunda. Jenerali Akiki akavuta pumzi ndefu alafu akauliza, mke wangu, swala ni gumu kidogo, japo James amefanya kitendo hicho, lakini hatuwezi kabisa kumuondoa kwa haraka namna hiyo. Mwenyewe unafahamu namna jinsi ambavyo tunavyofaidika na huyu. Akasema Jenerali Akiki na mke wake akamkatisha. Mume wangu, niko pale Dar es Salaam, nimeshuhudia kile ambacho alichokifanya ni kitendo cha kinyama sana. James hafai kabisa na sasa hivi ameharibu zaidi baada ya kujiunga na magaidi wa IS. Tumuondoe haraka sana, kwani huko tunakoelekea atakuja kutushambulia hata sisi wenyewe. Akasema Dr. Natukunda. Sawa, nimekuelewa. Vipi kuhusu safari ya kurudi? Akauliza Jenerali Akiki. Nimeahirisha kidogo ili nishiriki miili ya marehemu ndipo niondoke. Hawa waliouawa walikuwa ni marafiki zangu sana. Millen Kelelo alikuwa ni rafiki yangu sana na siwezi kabisa kuondoka Tanzania bila kumwaga. Mkutano tuliokuwa tumekuja kuhudhuria haupo tena, hivyo baada tu ya kuaga miili ya marehemu tutaanza safari ya kurejea Uganda. Akasema Dr. Natukunda. Je, vipi kuhusu usalama wako? Usalama hapa ni mkubwa, usiwe na wasiwasi. Akasema, sawa. Hakikisha baada tu ya zoezi hilo kukamilika basi unarejea nyumbani mara moja. Akasema Jenerali Akiki na kukata simu. Nadhani Natukunda yuko sahihi kabisa, ni wakati wa James kuondoa vikosi vyake katika nchi ardhi ya Uganda. Tumekuwa tukimhifadhi katika mapambano yake na serikali ya Kongo, na sisi tumekuwa tukifaidika kwa kupata madini na rasilimali nyingine nyingi tu kupitia kwake. Hivyo yeye ataendelea kubaki hapa Uganda, lakini vikosi vyake lazima viondoke. Nitawasiliana naye ili aweze kuondoa kimya kimya vikosi vyake kwa muda huu hapa ambapo hali ya hewa imeshachafuka. Baadaye hali itakapokuwa imetulia atavirejesha tena. Kuhusu Rwanda lazima niwafundishe adabu. Nitawachapa kuanzia mpakani hadi mji wao mkuu wa Kigali kule. Akawaza Jenerali Akiki alipokuwa amefika Ikulu moja kwa moja akaelekea chumbani kwake na kuchukua simu ya satellite na kumpigia James Kasai. Mheshimiwa Rais, akasema James Kasai baada ya kupokea simu. James, habari yako? Mheshimiwa Rais, naamini kabisa simu hii hapa umenipigia kuhusiana na kile kilichotokea Dar es Salaam jana. Akasema James Kasai. James, kwa nini ulifanya vile? Kwa nini hukunijulisha kama kuna shambulio ambalo mlipanga nchini Tanzania? Akauliza Jenerali Akiki kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, akasema James, lakini Jenerali Akiki akamkatisha. Na nisikilize James. Kwa sababu kile ulichokifanya hivi sasa tunajiandaa kuweza kuingia katika vita na Rwanda. Usiku wa kuamkia leo ndege za kivita za Rwanda zimevamia ardhi yetu na kufanya shambulio katika vijiji vilivyoko kandoni mwa misitu yetu. Wamefanya hivyo ili kulipiza kisasi kwa kile ambacho ulichokifanya kumuua mke wa rais wa Rwanda, balozi pamoja na raia wengine. Rwanda wanafahamu kabisa kwamba umepewa hifadhi na Uganda, lakini na hii imekuwa ni sababu ya kutokuelewana nao kwa muda mrefu sana. Ulichokifanya jana kimefanya mahusiano yetu kuwa ni magumu zaidi. Tayari nimepeleka vikosi vya jeshi katika mpaka wetu na Rwanda, tuko tayari kabisa kwa vita. Katika hili sitarudi nyuma, lazima niishikishe adabu Rwanda. Sifahamu kuhusu Kongo na Tanzania wao watachukua hatua gani, kwani toka lilipokuwa limetokea shambulio lile Sijaweza kabisa kuwasiliana na viongozi wake. Rais wa Kongo hatuna mahusiano mazuri, lakini rais wa Tanzania hakupokea simu yangu nilipokuwa nimempigia. James, kwa kile ulichokifanya ambacho sasa hivi kinakwenda kuigharimu nchi yetu, nimefikia maamuzi ya kukutaka uondoe vikosi vyako nchini Uganda. Tumekuhifadhi kwa muda wa kutosha, sasa ni wakati wa kuweza kuondoa vikosi kwenda kutafuta hifadhi sehemu nyingine. Uganda sio sehemu salama tena kwa vikosi vyako. Pale hali itakapokuwa imetulia utarejesha tena, lakini wewe utaendelea kubaki hapa hapa Uganda. Akasema Jenerali Hakiki na James akashusha pumzi. Mheshimiwa Rais, nafahamu nilicho James, hakuna tena mjadala hapo katika swala hili, eh? Tayari nimekwisha fanya maamuzi, hivyo anza kuandaa vikosi kwa ajili ya kuweza kuondoka. Utajua mwenyewe utavipeleka wapi, aidha Kongo au Sudan, lakini nakupa siku mbili uwe tayari umeshaondoa vikosi vyako katika ardhi ya Uganda. Nadhani kwamba umenielewa James. Si kwamba nakufukuza bali ni kwa ajili ya usalama wa watu wako, akasema Jenerali Hakiki. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Sawa, nasubiri utekelezaji. Kama kutakuwa na tatizo lolote lile au utahitaji msaada nijulishe tafadhali, sawa? Akasema Jenerali Hakiki na kukata simu. Naam msikilizaji. Tumalizie sehemu ya pili ya msimu wa pili tukiwa tuko Dar es Salaam, Tanzania. Ndege ya Patrice Yanga, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya nje ya nchi alikuwepo uwanjani pale kumpokea, kisha wakaelekea Ikulu ambako alikutana na Rais Dr. Fabian Kelelo. Walijadili kitu gani msikilizaji? Twende pamoja. Wote wamefiwa wake zao bwana, sio utamlaumu nani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Mimi director wenu mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli ni Patrick CK. Simulizi Mix ndo andaji. Ndani ya S Mix Up naipata sehemu ya 3 na ya 4 sasa hivi. Au sio bana? Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. YouTube channel ni Simulizi Mix. Kisha subscribe kuendelea kupata simulizi mwendelezo wake mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo.